Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Bishop Frank Busonga Andrea wa kanisa la Divine Power, Nguvu ya Baraka. Ninakuletea ujumbe wa mwaka mpya, mwaka 2025. Leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025, 2025. Siku ya leo ningependa niongee na wewe jambo moja kwa uchache kwa habari ya mipango ya mwaka 2025. Biblia inaongea katika maneno matakatifu, kitabu cha Methali ile sura ya 16 na ule mstari wa kwanza. Methali 16 mstari wa kwanza, maandiko yanasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kwamba je, umeandaa nini mwaka huu? Umejipangaje katika mwaka 2025? Mungu anasema kazi ya maandalizi ni kazi ya moyo wako, na kazi ya Mungu ni kuleta majibu kwenye maisha yako. Na ni vyema sana ukajua kwamba Mungu huwa hampangii mtu maisha yake, ila anamshauri njia atakayoiendea. Kwa hiyo maandalizi unakuwa nayo wewe, na Mungu kazi yake ni kuleta majibu kwenye maisha yako. Mwaka 2025 umepanga nini? Unawaza nini? Unafikiria kufikia nini? Kupata nini? Kumiliki nini? Unawaza kuwa wapi? Haya ni mambo ambayo unatakiwa kuiandaa ili yaingie katika ratiba ya Mungu. Yawezekana mpaka sasa tangu tumeanza mwezi wa kwanza mwaka huu, Mungu hajapata plani ya maisha yako. Biblia inasema kuna watu ambao wanamkabidhi Mungu plani zao. Unapomkabidhi Mungu plani ya maisha yako, mipango ya maisha yako, maana yake unajitengenezea uwezekano mkubwa wa kuona ushindi katika mwaka huu. Ukisoma Biblia kitabu cha Habakuki ile sura ya pili, kitabu cha Habakuki ile sura ya pili na ule mstari wa kwanza, Biblia maandiko matakatifu yanasema hivi. Huyu ni Habakuki, anasema hivi: mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Tunamuona mtumishi wa Mungu anaitwa Habakuki. Kwanza anasema atajiweka juu ya mnara katika zamu yake. Yaani anamaanisha nini? Juu ya mnara maana yake nitakwenda juu au nitapanda juu mbele za Bwana. Maana yake anaingia kwenye maombi. Lakini anasema ninaingia kwenye maombi, nina malalamiko. Nina malalamiko, nataka nione Mungu atakachonijibu kwa habari ya malalamiko yangu. Habakuki alikuwa anapitia mambo mengi kwenye maisha yake. Alikuwa anapitia changamoto mbalimbali kama ambavyo na wewe unaweza kuwa unapitia. Umepitia mwaka jana, umeishi mwaka wa kulalamika, simuelewi Mungu, mimi sioni chochote, sijui kama Mungu ananipenda au Mungu ana upendeleo. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha unaweza kuwa umevipitia ukawa kama Habakuki, mtu ambaye analalamika. Lakini Biblia inasema akasema, nataka nione Mungu atakavyonijibu, nione majibu ya Mungu kwa habari ya kulalamika kwangu. Naomba nikwambie, huu sio mwaka wa kuendelea kulalamika. Sio mwaka wa kuendelea kulalamika. Habakuki alikuwa analalamika. Ni mtu ambaye inaonekana alikuwa na stress na vitu ambavyo anavipitia, kama ambavyo watu wengi wanapitia vitu kwenye maisha yao. Wanajikuta kwenye maombi yao ni kumlalamikia Mungu. Ni watu ambao wanalalamika, simuoni Mungu, sijui imekuwaje, kwa nini Mungu ameniacha, kwa nini niko hivi, mbona Mungu mwaka wote, mwaka huu sioni chochote. Ni kwa sababu Habakuki hakuwa na mipango ya maisha yake. Hakuwa na mipango ambayo amempa Mungu kwenye maisha yake. Alikuwa na malalamiko. Ndivyo walivyo watu wengi sana, wamejaa malalamiko. Mwaka huu umeanza tarehe 1 leo mwezi wa kwanza, lakini kuna mtu anaimba tu mwaka mpya, mambo mapya, lakini hajui anataka nini kwenye mwaka huu. Hana ndoto, hana vision, hana maono. Sasa Habakuki anasema nitalalamika na nione jinsi Mungu atakavyojibu kwa habari ya malalamiko yangu. Sasa Mungu akamjibu kwenye Habakuki sura ya 2 na ule mstari wa 2.
Maandiko yanasema Bwana akamjibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Mungu akaamua kumjibu kwenye malalamiko yake. Alikuwa kwenye maombi ya malalamiko, maombi ya kulaumu, maombi ya kulalamika mbele za Bwana, lakini Mungu akaja kumjibu akamwambia Ayubu, amini Habakuki, sihitaji malalamiko, nataka nione plans. Andika. Na ndio maana amesema kuna wakati na majira. Unapompa Mungu plani ya maisha yako, anaingiza katika wakati ulioamriwa. Wakati ulioamriwa kwamba nini kitokee lini, nini kitokee siku gani, nini kitokee wakati gani. Wewe unaweza kuona umechelewa kuzaa, umechelewa kuolewa, umechelewa kumiliki, umechelewa kujenga, umechelewa kufanikiwa, umechelewa kupata ajira. Lakini kwa sababu Mungu ana plani ya maisha yako, ameingiza program yote ya maisha yako ndani ya wakati. Ndani ya wakati. Na ukiona mwingine amefanikiwa mapema, yuko ndani ya program ya wakati. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3, kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza inasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo limewekewa wakati na majira, litokee kwa majira fulani, wakati fulani. Sasa kuna wakati ambao Mungu ameuamuru hilo jambo litokee, hilo jambo lifanyike. Mama, nikwambie kitu, hakuna kitu kina happen by coincidence. Hakuna tokea bahati nzuri au bahati mbaya. Vyote vimo ndani ya plani ya Mungu kwenye wakati ulioamriwa. Mungu anamwambia Habakuki, njozi hii uliyoandika na ingiza kwenye wakati ulioamriwa. Vyote ambavyo umeviandika kwa habari ya mwaka huu vinaingizwa kwenye plani ya wakati ulioamriwa. Nini kitokee Januari, nini kitokee Februari, nini kitokee March mpaka Disemba, uko ndani ya program ya Mungu. Anasema njozi hii bado ni wakati ulioamriwa, lakini inafanya haraka kufikia mwisho wake. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Ingojee hiyo plani, ingojee inakwenda kutokea, haitakawia, haina budi kuja, haitakawia. Watu wengi kutokuzijua nyakati na majira ya Mungu. Hebu nikuoneshe jambo lingine, kitabu cha Mhubiri sura ya 9. Mhubiri sura ya 9 na mstari wa 11. Anasema hivi, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wafahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Anasema mtu mwenye hekima Suleiman kwamba amegundua jambo kwamba ukiona mtu anashinda kwenye michezo si kwa sababu anakimbia sana, kuna wanaokimbia kuliko yeye. Ukiona mtu kapata mali si kwa sababu ana akili kuliko wengine, kuna wenye akili wamemzidi yeye. Ukiona mtu ameshinda vitani si kwa sababu ni hodari wa vita. Mungu anasema alikuwa kwenye wakati, bali wakati na bahati huwapata wote. Alikuwa ndani ya wakati ulioamriwa. Mungu alisha seti program kwamba huyu ni wakati wake wa kushinda vita, majira haya, nyakati hizi ashinde vita. Si kwa sababu ni hodari, bali ni kwa sababu yumo kwenye program ya wakati wa Mungu. Ndio uzuri wa kumpa Mungu plani za maisha yako, anaziingiza kwenye wakati. Nini kitokee, lini kitokee, nini kifanyike wapi, anaziingiza kwenye majira. Anasema si watu wa ustadi wapatao nafasi ya juu, bali wakati na bahati wapata wote. Kila mtu ametengenezewa wakati na bahati, lakini changamoto ni kwamba anapotaka Mungu kuletea jambo kwenye ule wakati wako, hakuna plani yoyote ipo. Umeingia mwaka 2025, Mungu anasema njozi yako haipo.
Na kama huna njozi, nini kitaamuliwa kwenye wakati? Huna njozi, you are just there. You think things are happening. Things they not just happens. They are in plans. Unaziweka kwenye program ya ufahamu wako na Mungu anaziweka kwenye program ya nyakati zake. Sasa anasema usione mtu ameshinda, usione mtu amepata mali ni kwa sababu ana bidii sana. La hasha, wakati wake. Na wewe una wakati wako, naona majira yako, naona wakati wako wa kumiliki, una wakati wako wa kufanikiwa, lakini Mungu anataka umkabidhi njozi zako. Alimwambia Habakuki, sio wakati wa kulalamika, ni wakati wa kunipa vision zako, ni kunipa plani zako, ni kunipa njozi zako, niziingize kwenye wakati ulioamliwa. Nini kitokee Januari? Kuna nyakati Mungu amezipanga kwa ajili yako. Huu ni ujumbe wangu wa mwaka mpya tarehe 1 Januari 2025. Nataka nikuulize, je, Mungu ana plani za maisha yako ya mwaka huu? Je, Mungu umemkabidhi malengo yako ya mwaka huu? Je, umeandika? Je, umeandika? Je, umeandika malengo yako? Wakati na bahati wapata. Piga simu namba unazoziona hapo kwenye skrini, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kumbuka, Mungu anasubiri njozi zako za Januari mpaka Disemba, Januari mpaka Disemba 2025. Bye bye. Naitwa Bishop Frank Busonga Andrea wa kanisa la Divine Power, nguvu ya baraka. Mungu akubariki, tuonane wakati mwingine. Amen.